Jamani, kuna jambo linaniuma, linaniuma sana, lakini kwa upande mwingine naona wao walikuwa ni sahihi kutokana na kazi yao, wanatakiwa walinde kazi yao. Jana nilikuwa nimetoka safari, nimefika maeneo ya Mbezi kama mida ya saa 6 hivi saa 5. Mimi naishi mbali. Ha? Nikasema nitafute gesti nilale. Unaona? Tafuta tafuta pale gesti, nikamwita bodaboda, bodaboda nipeleke gesti ambao ipo karibu nzuri. Sawa, bodaboda akanichukua akanipeleka mpaka gesti. Fika gesti mimi nikapumzika zangu, nilikuwa nimechoka sana sana. Nina kawaida ya kuvimba miguu nikiwa nimelala, nimepanda gari. Unaona? Nikawa nimepumzika. Pumzika, nimelala na usingizi haujanikamata vizuri. Nikawa nasikia kelele. Niache, sauti ya mwanamke. Oh, niache, niache. Oh, yani kajua mambo, unajua hamwezi mkafanana guest, mnaelewa? Kila mtu ana akili zake. Unaweza ukajua ni mambo tu ya mahusiano, unaelewa? Mambo ya mahusiano tu, mtu na mpenzi wake wana enjoy hivyo. Mimi nikaendelea na kulala kwangu. Nimelala, nimelala, nashangaa asubuhi sasa. Gongewa hodi. Ngo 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 ngo. Ngo ngo ngo, polisi hapa. Polisi hapa mnashtakiwa, tumetolewa pale guest watu wote, wote tumetolewa. Kumbe bwana, kilichotokea kile chumba, issue iliyotokea ni kwamba yule dada alikuwa amepata shida usiku, unaelewa? Alikuwa na mwanaume wake, sijajua hadi sasa hivi kitu gani kilichofanyika. Alikuwa amepata shida. Kupata shida, yule mwanaume akaondoka alivyoona ile shida imetokea. Kwa hiyo asubuhi yule dada mtu wa usafi katika kwenda kugonga hodi vyumba vya kusafisha, amefika pale kagonga hodi, anafungua hivi anakuta mlango uko wazi. Akafungua mlango anaingia, anamkuta mdada amebleed, yani damu zimetapakaa, yani zimetapakaa yani vibaya. Dada huyo akapata yani shaka la bagala, akakimbia kwenda kuita watu, kuita watu, beba pale watu, polisi, pigia polisi, kuja kuchukuliwa. Ndo sisi hapa hiyo issue ya kugongewa. Tumekuja tumechukuliwa polisi, tumepelekwa nakwambia kituo kikubwa. Pelekwa kituo kikubwa, nyinyi mlikuwa wapi? Issue yote inatokea usiku, dada huyo alikuwa analia. Maana kila mtu anamwongezea yake. Huyo alikuwa anasema mimi nilisikia sauti, huyu nisikia hiki. Haya, nyinyi mlikuwa wapi? Kwa nini msigonge? Mkajua shida ni nini? Tu unajitetea polisi, mambo ya usiku, mtu na mpenzi wake utagonga? Hamna, huo ni uzembe. Kwa nini nyinyi mnashtakiwa? Ndugu yangu, tukaekwa Central. Weka Central ilikuwa ni kama mida ya saa 3 asubuhi. Yule dada alipelekwa hospitali, pelekwa hospitali Muhimbili. Kufika kule, bahati nzuri, Mungu ashukuriwe, yule dada akawa ameamka. Sijajua issue gani iliyotokea mpaka ikatokea hivyo. Dada yule kaamka, lakini hawezi, hatujapata information nzuri ilikuwaje, ilikuwa ni nini. Lakini mwanaume alikopo naye usiku, shida ilivyotokea mwanaume alimkimbia. Wanaume mna roho ngumu. Mwanamke whatever it is, sijui umemfanya nini au imetokea issue gani, imekuwa mwanamke kablidi, unashindwa kumchukua, kuita gari ukampeleka hospitali. Mwanaume kamwacha mwanamke, kapata shida mwanamke mpaka damu zinaonekana zimemuishia kabisa, mpaka mtu wa usafi ndo kaja kumsaidia kumchukua, kuita watu ndo kwenda kumpeleka hospitali. Dada akaja kuzinduka mida ya saa 8 huko, sijui saa 9. Ndo sisi hafueni kuja kutolewa kule. Msirudie tena mnakoenda ogesti hoteli, mkiona kuna shida, jaribuni kwenda kugonga mlango, hamwezi jua kuna tatizo gani. Naelewa. Ina maana singeamka yule dada, sisi tungekuwa wapi? Kwa hiyo jamani, tuwe makini sana sisi wasafiri ambao tunasafiri, tuna sehemu yote ni kituo. Hata wale ambao wanaishi hapa hapa mikoani, unaenda gesti ya mkoani kwako. Hata sisi tuliokuwa Dar es Salaam, umeenda gesti, hakikisha ukisikia kelele amka, kagonge, kuna nini jamani, mko sawa? La sivyo ni shida jamani, ni shida. Afu kumbuka huu mwisho wa mwaka matukio ni mengi sana. Hivyo yani tujifunze kutokana na hili jambo.